Jambo mpenzi mtazamaji, saa 5 asubuhi saa za Afrika Mashariki, wakati muro kabisa siku ya Jumatatu, wakati tunakukaribisha tuanze wiki kwa pamoja, tushiriki katika mijadala na pia kuangazia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tutakuwa tunakupakulia taarifa na pia tutakuwa tunakufahamisha kuhusu ugonjwa wa hepatitis ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili ni homa ya ini. Hayo yote ndani ya studio nitakuwa nasema na wageni ambao ni wataalam wa masuala ya afya, watueleze mengi zaidi. Lakini hivi sasa tuanze na taarifa. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba viongozi wa sekta ya biashara wametoa onyo kali kuhusu wimbi la uhuni ambao unaendelea kushuhudiwa nchini, wakisema hali hiyo inaathiri shughuli za kiuchumi na kuwatia hofu wawekezaji kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika sherehe ya tuzo za Dependable Brands, wafanyabiashara walisema vurugu katika mikutano ya kisiasa zimezua wasiwasi unaoathiri biashara na kupunguza uwekezaji. Wanasema uhuni usipodhibitiwa utaharibu sifa za Kenya na nchi kuwa salama katika uwekezaji. Wabunge Kasim Tandaza na Brighton Yegon walizungumzia swala hilo, wakihimiza wanasiasa kukumbatia amani badala ya vurugu.
Bila amani hakuna biashara, bila amani hakuna elimu. Kwa hivyo mimi kwangu ni kutoa tu msisitizo hasa kwa wanasiasa. Najua kuna wanasiasa wengine ambao ni wachochezi, na mimi huwa na walaani kila wakati, kwa sababu unless wao wana nchi nyingine ambayo nchi ikichafuka wataenda, na najua watabaki tu hapa, basi hao ni kulaaniwa tu. Lakini kitu muhimu kama kiongozi ni kuleta watu pamoja, tuachane na ukabila, tuweze kusaidia watu wetu waweze kunufaika.
Has been there. It is only that it has been heightened now. And we want the CS Interior to really crack down, not merely by talking, but a real crackdown on the goons. Because if we continue the way we are continuing with the goonism, this country is going down the drain.
It's basically creating an enabling environment for business. We have seen so many incidences of goonism going around. We do appeal to the government that they should tighten the security around our neighborhoods to ensure that our businesses are able to thrive.
Very bad that the country has changed, not to be manned by our police in uniform, but a lot of goons all over. And I want to say that we don't train goons. We don't train goons. And I want to say that let the country be peaceful as we head towards 2027 election.
Tuangazie mengine. Waendesha bodaboda katika kaunti ya Murang'a wameapa kutokubali kutumiwa kuzua vurugu za kisiasa au kusafirisha wahalifu wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027, huku wakisema watatekeleza wajibu wao kwa uwajibikaji na kuepuka vitendo vinavyoweza kuhatarisha usalama wa wananchi. Wakizungumza wakati wa ibada yao ya kila mwaka iliyofanyika katika uwanja wa Ihura, wamesema wataendelea kudumisha amani, kushirikiana na viongozi wao pamoja na asasi za usalama ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira ya utulivu. Aidha, wanaonywa kuhusu ongezeko la baadhi yao ambao ni waendesha pikipiki ambao wamekuwa wakitumia dawa za kulevya, jambo linalohatarisha usalama barabarani. Walioathirika wakihimizwa kutafuta ushauri na huduma za urekebishaji.
Mimi ni mwanachama hapa.
Ukiona mtu mwenye aribu kutumia bodaboda rider, huyo hana interest mzuri ya bodaboda rider at heart. Sababu sisi zile vitu zenye we fight for as bodaboda riders ni kuhakikisha ya kwamba zile vitu zenye tunatumia kama bodaboda riders, ile mambo yenye yanatekelezwa kwa ground kama bodaboda riders yametiliwa maanani. Number one ni security, number two ni gadgets zenye tunatumia zisikuwe substandard, number three ni kushikamana pamoja na security agencies.
Do not allow yourselves to be misused by the politicians. Do not be the victims. Don't be the ones used to very goons to political rallies. And the issue of alcohol addiction has actually come back to this county. We have had cases of where boda boda operators are having accidents Dying because of riding boda bodas when they are drunk. And I want to ask the boda boda riders, please do not involve yourselves in riding your boda boda when you know you have taken alcohol.
Tuangazie mengine. Viongozi wa UDA katika kaunti ya Kitui wakiongozwa na katibu wa idara ya mifugo Jonathan Mweke pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa wamemkosoa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusu hali duni ya barabara katika eneo la Mwingi Kaskazini. Wakizungumza walipokagua ujenzi unaoendelea wa barabara ya Kamuongo Kanduia, viongozi hao walisifu utawala wa Rais William Ruto wakisema umetekeleza miradi ya maendeleo kwa usawa katika maeneo yote ya nchi. Aidha, walisema miradi kadhaa ya ujenzi wa barabara inaendelea kutekelezwa katika kaunti ya Kitui ikiwemo barabara ya Seikuru Chuso. Waliongeza kuwa uwekezaji huo wa serikali katika miundombinu utaimarisha usafiri, kurahisisha biashara na kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo.
Tunakuheshimu kwa sababu hujaangalia hawa watu wa Mwingi North walipiga kura wapi. Hawa watu hata kama hawakukupigia kura 2022, Your Excellency, wanasema watakupigia 2027. Wananchi, mnakubaliana na mimi? Kwa hiyo mnakubaliana na mimi? Kwa
Hiyo mambo yote imefanyika kwa miaka 4. Hii ingine miaka 41 hakuna kitu. Tutakubaliana tufuate William Ruto, hii miaka ingine 5 tumpatie ndio amalize maendeleo yetu. Tunaelewana hivyo? Tutashika William Ruto atuongezee, tumuongezee mwaka 5.
Moja, tumia akili. Mbili, jipange. Tatu, jitume.
Na unajituma sana.
Mimi nimejituma nikuje hapa nimwombee kura kwa sababu nawapenda sana na nataka tupate ile maendeleo inatakikana.
Kumeletwa njama ya kuhujumu Mheshimiwa Kalonzo inaitwa Sifuna. Na Sifuna amewekwa juu, amewekwa juu, amewekwa juu, ndio Kalonzo ambiwe yeye namba yake iko chini. Kwa hivyo mahali sisi tuko kama Wakamba, tumevurutwa kutoka juu, tumeletwa nyuma na hatukufanywa na watu wengine, ni hawa tunafikiria wanatusaidia.
Bila shaka ni mchecheto wa siasa. Tuangazie mengine. Kinara wa chama cha Roots Party George Wajackoyah amepuuzilia mbali kauli kuhusu muhula wa pili wa Rais William Ruto, akisema kila Mkenya ana haki ya kugombea uongozi. Akizungumza katika kaunti ya Busia, Wajackoyah amewashutumu baadhi ya viongozi kwa kujaribu kuwanyima wananchi nafasi ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wao. Aidha, Wajackoyah amewahimiza wakazi wa Busia kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akieleza kuwa ana uwezo wa kuleta mabadiliko ya kisiasa nchini. Wajackoyah ambaye ameonyesha nia ya kumuunga mkono gavana wa Busia Paul Otuoma kutetea kiti chake kwa muhula wa pili, aliongeza kuwa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 yanampa imani kwamba anaweza kushinda urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Hakuna mambo ya praise and worship. Mimi namjua gavana peke yake hapa, lakini watu wengine tuko huru, tuko na demokrasia. Kila mtu yoyote katika nchi hii ako huru kusimama. Mimi nimesimama kura ya president, nimetosha sijatosha? Mwambie Ruto hata kama anakuja hapa mara 200, kuna ndume anaitwa Wajackoyah, nitakuwa naye kwa debe, nikimshinda ataenda Sugoi. Niliposimama last election nilikuwa namba 3 na 2.8 million votes. Raila ameenda, si nimechukua? Hii watu kuniambianga hapa nini nini nini, mwambie Ruto niko.
Tuangazie mengine. Wakazi wa Tarbaj, kaunti ya Wajir, wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Mbunge wa Tarbaj Hussein Abdi Bare akitaja kuwa hilo litaongeza ushawishi wa kisiasa wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Hussein Abdi akitaja kuwa wakati wa uchaguzi ni kura ndizo zitakazothibitisha idadi ya watu wa eneo hilo. Hivyo akawahimiza wananchi, hasa vijana waliohitimu, kuhakikisha wanapata vitambulisho vya kitaifa na kujisajili kwa wingi.
Kuhimiza watu wangu wote wachukue kipande, waweze kupata kura, waweze kuonyesha kuwa wao ni wengi. Kuna watu wengi ama viongozi kutoka sehemu zingine na watu wa kutoka sehemu zingine wanasema hapa watu hawako wengi. Tunataka kuwahakikishia ya kwamba watu hapa wameamua kwa kauli moja kwamba watachukua kitambulisho, watachukua kura na wataonyesha idadi yao wakati wa uchaguzi mwaka wa 2027.
Tusalie katika maeneo hayo. Uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 umeanza kushika kasi, viongozi na mrengo mbalimbali ama mirengo mbalimbali ikijipanga mapema. Jamii ya Fai, moja kati ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Wajir, tayari imemuidhinisha rasmi Daktari Hassan Mohamed Fuje kuwa mgombea wa pekee wa ugavana wa kaunti hiyo, hatua inayolenga kuimarisha umoja wa jamii kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa hafla ya kutawazwa kwake, Hassan Mohamed amesema uidhinishaji huo ni heshima kubwa na wajibu mzito kwa jamii hiyo, na kuahidi kuwa ataunganisha wakazi wa Wajir na kushirikiana na jamii zote ili kuleta maendeleo jumuishi na uongozi unaowahudumia wananchi wote.
The elders and the ulama who participated in the process of selection. We were 5 candidates, and they chose me as the candidate from this community, and I want to thank them as well. And so we must make every effort as a community to get our people to get ID cards so that they can participate in this important national endeavor, so that the governments can feel our impact in terms of electability of every president of the presidency in this country. My community will make every effort very soon to make sure that they get their voter cards and they raise the bar in terms of being able to participate in the national elections effectively.
Kwingineko, maafisa wa usalama wanaendeleza uchunguzi katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, baada ya afisa mmoja wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kudaiwa kujeruhiwa na vijana eneo hilo. Tukio hilo limewaacha wakazi na hofu, huku likizua maswali kuhusu hali ya usalama katika kaunti ya Lamu. Wanaharakati wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Vocal Africa Hussein Khalid wamelaani vikali tukio hilo na kueleza kuwa visa vya utovu wa usalama vinavyohusishwa na vijana vimeongezeka kwa muda eneo la Lamu. Wanaharakati hao wameitaka idara ya usalama kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kurejesha utulivu eneo hilo. Vilevile wamewahimiza wakazi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia kwa uchunguzi na kuimarisha usalama katika jamii kwa manufaa ya wote.
Yote ni ishara ya kwamba usalama umezorota katika maeneo ya hapa Lamu. Kwa hivyo lazima tushurutishe vitengo vya usalama, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumeona vile Murkomen akitembea sehemu zingine wakiweka mikakati ya kutosha kumaliza masala kama haya. Kwa nini hapa Lamu hawawezi kufanya hivyo? Kwa hivyo tunaiambia Wizara ya Mambo ya Ndani wahakikishe kwamba wale maafisa walioko hapa wameongezewa support.
Tunatolea wito vijana kwamba wajiepushe, wajiweke mbali na haya magrupu ya vurugu. Vile vile pia wajiweke mbali ama washirikiane na baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi na jamii ili wao waweze kudumisha usalama na vile vile kuweka amani kwa pamoja.
Tunaomba jamii waweze kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kudumisha amani katika kaunti yetu kwa jumla.
Ukiangalia jukumu la kuweka usalama na safety ya jamii limeachiwa polisi peke yake, but it is a collective responsibility and we are calling upon our politicians to tone down and to come down, waje wakae na wanajamii, wahakikishe ya kwamba kutakuwa na dialogue, kutakuwa na conversation ambazo ita involve the security apparatus na jamii ili kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya hayawezi kutokea Tena.
Tusalie katika maeneo hayo ya pwani. Wakazi wa kaunti ya Kwale wanamtaka Rais William Ruto kutatua visa vya mizozo ya ardhi ambavyo vimekithiri eneo hilo kufuatia ukosefu wa hati miliki za mashamba yaliyonyakuliwa na mabwenyenye. Wakiongozwa na mwenyekiti wa jopo la ardhi zenye utata katika kaunti hiyo, Juma Amri, wakazi hao wanashinikiza serikali kufanya vipimo vya ardhi zilizoishi muda wa kukodishwa ili kuwezesha wenyeji wanaoishi kama maskwota kupata haki. Wakizungumza katika eneo la Wang'ombeni kwenye mkutano wa kuhamasisha wananchi kuhusu masuala ya ardhi, wenyeji hao wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo ili kuhakikisha wanapatiwa stakabadhi za umiliki wa mashamba yao.
Kwa hiyo sisi kama wakaazi wa Kwale tunahitaji serikali iingilie kati na pia itukubalie maombi yetu kwamba sehemu hizi zisipimwe kama scheme, zipimwe as we stay.
Hapa tuko na wa block 14, block 13, block 10, block 9. Hizo zote ziko mikononi mwa mabwenyenye na wanatusumbua.
Tunakuomba Rais ututetee kulingana na haya mashamba yetu, kwa sababu mabwenyenye walinunua haya mashamba wanafanya renew ambayo ni ya miaka 90 na sisi hatuna uwezo. Watoto wetu wakienda huko chini, huko ndiko kuna uchumi wao, wanafurushwa kwa sababu shamba bado siko na lease.
Issue yenye tunalia nayo eneo la Msambweni Tumbe ilipimwa na tuko na mipimo yenye tulipimiwa, but hatujapata title mpaka sasa hii. Hicho ni kilio tukilia kwa rais wetu wa Kenya.
Tuangazie mengine. Dhana zilizopitwa na wakati zinazikwa Budalangi, huku wanawake wakijipenyeza kwa kishindo kwenye biashara ya uvuvi. Wanawake wa kikundi cha Bukani Mama Toto katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, wanavunja mwiko wa kijinsia kwa kujitosa kwenye sekta ya uvuvi, wakipata mafunzo na ufadhili kutoka kwa shirika la Mastercard kupitia Farm Africa. Wanachama hao 30 wanasubiri kuvuna awamu ya pili inayokadiriwa kuleta shilingi milioni 2. Mradi huo unazalisha ajira kwa vijana na kupunguza uhaba wa samaki katika eneo hilo, huku serikali ikihimizwa kuongeza ufadhili kwa miradi ya wanawake.
Kama kikundi imetunufaisha katika vitu mingi katika familia. Kwa upande wa familia, wazazi tumenufaika, wanafunzi tunapata pesa, tunapeleka shuleni, at least wanafunzi wanapata karo.
Tunapania kubuni nafasi 1,150,000 within a span of 5 years, and so far we've recruited 124,000 young people within the program, out of which we have trained around 70,000 which have been trained, and we have created job opportunities for around 58,000 young people.
Sisi kama Beach Management Unit tunawapea mambo na security, tuko na technology kidogo kupitia katika BM tuna empower hao.
Kwingineko, walemavu katika kaunti za Laikipia, Nyandarua na Baringo wamehimizwa kujisajili katika bima ya afya ya jamii SHA ili kuhakikisha wanapata huduma za afya kwa urahisi na bila vikwazo vya kifedha. Wito huo umetolewa huku wadau wakisema kuwa licha ya hatua zilizopigwa katika usajili wa walemavu na upatikanaji wa huduma za serikali, mila na mitazamo hasi bado vinawanyima wengi haki zao za msingi.
Walemavu katika kaunti za Laikipia, Nyandarua na Baringo wamehimizwa kujisajili katika bima ya afya ya jamii SHA ili kuhakikisha wanapata huduma za afya kwa urahisi na kwa wakati wanapozihitaji.
Serikali imekanyanga hatua muhimu kuhusiana na walemavu kupitia kwa mpango wa SHA. Kile ambacho kinahitajika Ni serikali iende mashinani.
Wito huu umetolewa mjini Nyahururu wakati wa mkutano wa kuwawezesha walezi wa watoto walemavu uliowaleta pamoja wadau katika sekta mbalimbali za serikali na za kijamii kujadili changamoto na fursa zinazozikabili familia za walemavu.
Disability certificate ulirejeza namna gani?
Imebainika kuwa mila na imani potovu katika baadhi ya jamii bado zinachangia ubaguzi dhidi ya walemavu, hali inayowanyima haki ya kupata huduma muhimu za serikali na kuziacha familia nyingi zikiendelea kukumbwa na umaskini.
Tumeweza kuwaeleza na pia tunahimiza walemavu wote na pia wazazi waweze kuandikisha watoto wao wapate vyeti vya ulemavu, disability certification, ndio waweze kujulikana na serikali, waweze kufahamika kwamba wako.
Hata kuchukua hizi kadi za disability ili tupate kusaidika na watoto wao wetu, tusipuuze. Mtu ajaribu apate kadi ya disability, ya hii certificate ya disability ya eCitizen, na atanufaika nayo.
Vilevile wameipongeza serikali kwa kushirikiana na mashirika ya kijamii kuelimisha wananchi kuhusu haki za walemavu na huduma zinazopatikana, wakisema juhudi hizo zimeanza kuleta mabadiliko chanya kwa kuwawezesha wao pamoja na familia zao kujitegemea kiuchumi na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii.
Kwa upande mkubwa sana tunasisitiza kwa viongozi wote wa vikundi vya walemavu, hasa upande huu ambao tuko upande wa Laikipia West na pia upande wa Nyandarua, waweze kujiandikisha wapate hizo vyeti vya ulemavu.
Hawatakuwa watu ombaomba, hawatakaa kwa mbalambala tena, hawatalia tena, kwa sababu mzigo sasa itakuwa rahisi. Utakuwa na pesa mfukoni, unaweza kulisha mtoto wako, kumvalisha, mambo itakuwa rahisi.
Laban Muhinda, TV47 Nyahururu.
Kazi ambazo umefanya.
Nam, shukrani sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Licha ya changamoto za ukosefu wa miundo msingi bora shuleni katika jamii za wafugaji, mfumo mpya wa kukumbatia elimu ya kidijitali unaendelezwa na mashirika ya kijamii kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu. Kupitia shirika la Finn Church Aid, shule nyingi za msingi zimepokea mafunzo ya utumizi wa mfumo huo, huku vifaa vya kielektroniki vikitarajiwa kusambazwa katika shule hizo. Andrew Juma anaarifu.
Kama njia moja ya kuhakikisha kwamba elimu ya kidijitali inaendelea kwa kasi zaidi hapa kaunti ya Pokot Magharibi, shirika la Finn Church Aid kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu limeendeleza mafunzo kwa walimu na wanafunzi mbinu tofauti za kutumia vifaa vya kidijitali katika kupokea elimu hiyo, shirika hilo likishikilia kwamba ni mojawapo wa mikakati ambayo serikali ya sasa inaendelea kukumbatia kuhakikisha kwamba jamii za wafugaji ambazo mara kwa mara zina changamoto mbalimbali zinaweza kupokea elimu hiyo haswa katika vituo vya kupokea elimu.
We are coming up with a solution to connect school with the internet through UNICEF, and that is through this last mile connectivity. Again, our devices for the learners and for the teachers, some are faulty. The schools that do not have electricity. This is some the challenges that our teachers are facing currently.
This program, I have to say that it's a great milestone. Reason being, it has motivated learners even to come to school. The school enrollment, even manipulating these gadgets alone, make learners to yearn for coming to school. It has also raised curiosity. Learners now want to know what is it that is in these gadgets. And with the e-learning, it is the way to go. Now, the fact that we are in the 21st century and a digital era, learners have to move the digital way.
Wakizungumza katika shule ya msingi ya Sioi ambapo walimu walikuwa wanapokea mafunzo hayo, washikadau wa elimu wametoa wito kwa wazazi na wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha kwamba wanao wanakumbatia elimu ya kidijitali.
Katika mkutano huo, washikadau hao walitumia jukwaa hilo kuhakikisha kwamba wanatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanakumbatia elimu ya mtoto wa kike kama njia moja ya kusaidia jamii hii kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini, kwani ripoti za hapo awali zilikuwa zinaashiria kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo wa kaunti ambazo zipo kwenye hatari kubwa ya elimu ya mtoto wa kike, kwani wasichana wengi hulazimika kuacha masomo yao kutokana na mimba za mapema, ukeketaji na tabia za jamii za wafugaji.
Most of our girls who are endangered because of cultural practices which are bringing a negative impact to these learners is not getting these learners. Therefore, most of our learners are in boarding, low-cost boarding schools so that they can be taken care of.
Okay, within this particular West Pokot region, we've had challenges for early pregnancies within the learners, and we as the Ministry of Education, we've tried to address this particular problem through regular guiding and counseling, regular mentorship programs to try and enable the girl child to be up, to know that they are supposed to uphold their integrity, the moral values, for them to be able to gain the various spheres of life in the academic perspective.
Andrew Juma, TV47 katika shule ya msingi ya Sioi, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, kwa namna hiyo nahitimisha awamu ya kwanza ya taarifa. Kwenye awamu ya pili, mtazamaji, ilivyo desturi, kila siku ya Jumatatu tunaangazia masuala ya afya, na siku ya leo tutajikita kwa ugonjwa wa hepatitis ama ukipenda homa ya ini. Nitakuwa na wataalamu studioni ambao tutakuwa tunazungumza nao, ni matabibu na pia ni watafiti, watakuwa wanatueleza mengi zaidi ni yapi yamefanyika ili tuwe sawa katika kufahamu ugonjwa wa homa ya ini, na ni ugonjwa ambao, mtazamaji, kwa faida yako, unaua kimya kimya. Kila mwaka takriban watu 3,500 hufariki dunia kutokana na ugonjwa huu. Mengi zaidi ni baada ya mapumziko mafupi. Kikubwa, endelea kuwa nasi.